Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba kwa nini usikae ukasubiri utafutwe na ex wako baada tu ya no contact period. Maisha yako yawezekana yamekuwa ni kizungumkuti, hayaeleweki kwa sababu kwamba bado unamwaza ex wako kwa sababu no contact imeisha, lakini bado ex wako hakutafuti. Sasa leo nataka nikupe mbinu ambazo zitakusaidia kwamba baada tu ya kipindi cha no contact period, basi una uwezo wa kuinitiate au wa kuanzisha mawasiliano kwa ex wako wewe mwenyewe, kwa sababu jukumu la kumhitaji ni la kwako mwenyewe, na lengo kabisa la kumweka no contact rule kwa sababu ulimhitaji arudi kwenye maisha yako. Sasa huwezi ukakaa ukasubiri kwamba basi tu atakuja atanipi. Kuna initiative, kuna vitu lazima ufanye. Sasa leo nataka ugundue kwamba kwa nini usisubiri mpaka utafutwe. Kwanza kabisa, ukiwa ni mtu ambaye umemaliza no contact rule alafu unasubiri tu mpaka utafutwe, na maana unacheza mchezo wa kiakili au tunasema ni mind game, kwamba una imani au unategemea au unatumaini kwamba sasa asipokutafuta itakuwaje, ina maana ndio mahusiano yameisha, na wakati bado unamhitaji. Hapana, pambana. Lakini cha pili, inawezekana unacheza ile manipulation kwamba mpaka nitafute. Kwa hiyo ni kama una manipulate aidha muda mwingine kuposti mitandaoni, kufanyaje, kuonekana huko una furaha, kumbe nia na madhumuni mvute. Sasa hayo mambo huwa yanafika mwisho. Ndio maana muda mwingine lazima initiate au uanzishe mawasiliano kwa ex wako pale tu baada ya no contact rule. Japo vigezo na masharti lazima vizingatiwe. Kwanza, uwe lazima na mawazo ambayo ni sahihi, uwe na sababu sahihi ya kumtafuta, lakini uwe na ujuzi sahihi kwenye mawasiliano. Ukiweza kuzingatia haya mambo matatu, ukiwa na mawazo sahihi, ina maana ni mawazo ambayo sasa hauumii kwa lolote, ina maana jibu litakalotokea au kulingana na matokeo yatakayopatikana, kama atakubali au atakataa, uwe tayari kupata jibu lolote na usiumie kwa namna yoyote. Lakini right reason, kwamba uwe na sababu nyeti na nzuri na ya msingi ya kuwasiliana naye. Usije ukawasiliana naye kwa sababu wewe nitaka nikusalimie, wewe nitaka nimekumisi. Hiyo sio sababu ya msingi, na hiyo itakufanya sasa uonekane kama bado una hamu naye na itakusumbua na atakutesa. Bora ukija kumtafuta uwe unaomba msaada juu ya jambo au tukio fulani, au unahitaji kuwa na ufahamu wa jambo. Sasa mfano, unaweza kumwambia kwamba najua unaelewa vizuri jijini Dar es Salaam, eneo la Kariakoo, let's say wewe uko mkoani, uko nani, na unajua kwamba alishawahi kutembelea ile eneo. Unaweza kumwambia kuna kitu nataka niagize kule, kwa hiyo nataka nikifika kule unisaidie, au kuna mtu nitampigia utanisaidia kunipa maelekezo ya sehemu ambako nitaweza kupata kitu fulani. Hii itasaidia kutengeneza ile connection, yani first impression isionyeshe kwamba wewe ulikuwa ni mhitaji, bali ni mtu ambaye unataka kupata msaada fulani. Lakini cha tatu, lazima uwe na right skills, uwe na ujuzi maalum na mzuri kwenye kuwasiliana, kuzungumza, kwenye kuongea, kutuma message. Usiwe ni king'ang'anizi, usiwe utume message za jazba, wala usitume namna yoyote ya kuonesha kwamba ni mhitaji kuliko kawaida. Hizi sababu tatu zitakufanya wewe uanzishe mawasiliano na ex wako na yalete matokeo mazuri ambayo yatafanya ex wako arudi. Naitwa Johaness John. Nawapenda sana. Napenda kama ikitokea hujaelewa sehemu, usisite kuwasiliana na mimi. Namba yangu nimeiweka kwenye profile pale, kwenye kumrudisha ex wako haraka sana. Namba yangu nimeiweka pale 0768275795, na bila shaka utawasiliana. Changamoto yoyote utakayokutana nayo nitakusaidia, na ili maisha yako yazidi kuwa mazuri na umrudishe ex wako haraka sana. Nawapenda sana. Asante sana and see you on the next lesson.